JIJI litasimama. Kabla giza lijaingia leo, Yanga itakuwa imeshamshusha jijini Dar es Salaam star wake mpya Stephane Aziz Ki, ambapo tayari tumejiridhisha. Taarifa kutoka nchini Burkina Faso ni kwamba Ki ametoka kwa ujana na kwamba leo atakuwa nchini tayari kwa utambulisho rasmi kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, sambamba na kufuta tetesi zilizokuwa zimeenea kwamba anatua Simba au Azam. Tumekuthibitishia awali kwamba star huyo atatua Yanga na sasa ni wazi kwamba ujio wa Ki utamrahisisha mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Yanga Hersi Said katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere kesho. Hersi akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano alizipiga bao klabu za Simba na Yanga nyingine na timu nyingine zenye nguvu Afrika Kaskazini ambazo zilikuwa zinawania saini ya mshambuliaji huyo wa zamani wa mabingwa Ivory Coast ASEC Mimosas. Aziz Ki anatua leo akifuatana na mama yake mzazi ambaye ni meneja wake na tayari kusaini dili ya miaka miwili. Kinachowakera Simba kwa Ki ni kwamba msimu uliopita aliwatikisa hasa mara mbili katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari za uhakika ambazo gazeti la Champion na Mwanaspoti imezipata ni kwamba Hersi na timu yake watafunga kampeni kwa utambulisho wa Aziz Ki sambamba na kiungo Gael Bigirimana ambaye naye anatarajiwa kutua leo. Kutua kwa Aziz Ki na Bigirimana sasa kutaifanya Yanga kubakiza star mmoja pekee kuja kutambulishwa ambaye ni beki wa kushoto mkongomani Lucy Joyce Lomalisa.